Walamma kana fi tibai al-anfusi shuh, na pindi ilipokuwa katika tabia ya nafsi kuna ugumu wa kusameheana, allamana Allahu ilaja hadha dai bidawain, Mwenyezi Mungu ametufundisha kuyatibu haya maradhi ya ugumu kwenye nafsi ya kuto kumsamehe mtu kwa mambo hayo mawili. Al-awwalu, jambo la kwanza, ili uwe na roho ya kuweza kumsamehe mtu, duniawiyu na aqliyu. Tunaangalia dawa ambayo ni ya kiakili lakini pia ni ya kidunia. Hiyo dawa ni ya kiakili lakini pia ni ya kidunia. Wa huwa qauluhu jalla wa ala, nalo ni neno la Allah subhanahu wa ta'ala, wala tansau lfadla bainakum, na wala msisahau yale mazuri mliofanyiana baina yenu. Yule aliyekukosea amekukosea kweli, lakini usisahau kuna mazuri aliyokufanyia. Yachukue yale mazuri uyaweke sehemu ya maisha yake katika kumsamehe lile ambalo alilokufanyia. Hii ni dawa ya aina ya kwanza. Ukiwa na tabia hiyo, wallahi utamsamehe mtu. Adawau thani, dawa ya pili, ukhrawiyun ruhaniyun, hii ni ya kiakhera, ni ya kiroho. Wa hiya salatu, nayo ni tiba kupitia hii swala tunayoswali. Liannaha muinatun ala taqwa wa makarimi al-akhlaq, kwa sababu hii swala inamsaidia mtu kuwa ni mcha Mungu na kuwa na tabia nzuri. Mwenyezi Mungu anasema nini? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa hiyo tiba nyingine ambayo itakusababisha wewe uweze kumsamea aliyekufanyia makosa ni pale unapokuwa na tabia ya kumcha Allah kwa kupitia ibada ya swala. Swala itakuongoza, itakukumbusha vitu vingi ili uweze kumsamehe yule mke wako ikiwa amefanya nini? Amekukosea. Nenda kwenye kitabu At-Taqribu li Tafsiri Tahriri wa Tanwiri Libni Ashur, utakwenda kuyapata maneno haya.